Tukiangazia, kumekuwa na taarifa tangu jana juzi kwamba kumeibuka mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu na ambapo hadi sasa tunaambiwa watu watatu wamekwisha fariki dunia. Na kutokana na tahadhari hiyo ambayo imeonekana kukumba wilaya ya Kinondoni, tumeamua kuwaita mkoa, hususan mganga mkuu mkoa wa Dar es Salaam, waje watuambie tatizo hili likoje na nini kinaelekea mpaka sasa, na pengine basi Watanzania wapate fursa ya kufahamu ugonjwa huu ni nini, chanzo chake ni nini na unasababishwa na nini. Mengi kuhusiana na hayo nitakuwa naye Dr. John Chikomo, yeye amemwakilisha mganga mkuu mkoa wa Dar es Salaam ili kuja kuzungumzia hili, lakini yeye ni mratibu wa magonjwa katika jamii. Karibu sana
Asante sana, nashukuru.
mpenzi mtazamaji, naitwa Josephine Mwaiswaga na kusii endelea angalia kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi mwisho pale tutakapoishia. Karibu sana. Haya, jana hata sisi tumeandika habari na Steve Moyo mwandishi wetu alituandikia habari ambapo mganga mkuu, kaimu mganga mkuu alizungumza mengi kuhusiana na tatizo hili, lakini hali kadhalika hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye alizungumzia kuhusiana na tatizo hili, na wewe ndio umetumwa hapa kuwakilisha mkoa, utuambie hali halisi ikoje.
Naam, naam, naam.
Kwanza kabla hatujafika huko, tunapozungumzia ugonjwa wa kipindupindu, nini hasa tunamaanisha kwa wale Watanzania ambao hawafahamu, pengine iwe faida yao wale kujua ugonjwa huu kipindupindu ni nini kabla hatujafika mengine.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kipindupindu ni ugonjwa kati ya magonjwa ya tumbo. Na kwa sababu hiyo kipindupindu chenyewe kina utofauti na magonjwa mengine ya tumbo kutokana na uwezo wake wa kushambuliwa ghafla. Sababu kipindupindu mtu anapokula vile vimelea vya bakteria ambavyo kitaalamu tunaita Vibrio cholerae, ghafla huwa inaanza kushambulia sehemu ambayo inahusika na vimeng'enyo vya chakula, hususan ule utumbo mdogo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mtu anapoteza maji mengi sana kutokana na kutapika na pia kuharisha, na kwa muda mfupi tu kuanzia masaa 3 mpaka 5 kuanzia alipokula vimelea hivyo, huanza kutokea hiyo dalili ya kutapika na kuharisha, na hasa kama yuko mbali na eneo la msaada anaweza hata akapoteza maisha. Kwa hiyo aina nyingine za magonjwa ya tumbo unaweza kukuta mtu anaharisha tu au anatapika tu, lakini kwa muda mrefu mrefu. Lakini kipindupindu tunasema mtu anaharisha au kutapika profusely, anatoa maji mengi sana, na utajua kwamba hiki ni kipindupindu kwa sababu hata nature ya kutapika kwake, matapishi yake hayaendi karibu, huwa yanaenda kwa mbali, yanaruka sana. Kwa hiyo hiyo ni dalili moja ya kujua matapishi haya sio ya kawaida, ila ni ya kipindupindu. Na kubwa zaidi linalopelekea watu kupoteza maisha kwa haraka ni ule upungufu wa maji mwilini. Kwa hiyo na dalili kubwa sasa ya kipindupindu kama nilivyosema ni kuharisha na kutapika, lakini bila homa. Mtu anaweza kukuta hana homa kabisa wala hana maumivu ya tumbo, lakini anaendelea kutapika, anaendelea kuharisha.
Mara nyingi tumekuwa tukifahamu au tulikuwa tukizoea ugonjwa huu unalipuka sana kipindi ambacho mvua au mafuriko masika ndio unafurika, lakini kwa sasa hivi tunaona umekuja kati hatuelewi elewi, labda hii imesababishwa na nini kitaalamu au katika mazingira pia.
Na mpaka sasa bado kama timu ya mkoa bado inalifanyia kazi. Ni kweli kwa kawaida tumezoea vipindi vya mvua, mabwawa yamejaza maji, tumezoea vipindi vya matunda mengi, hali hii huwa inajitokeza. Lakini kwa sasa imetokea kipindi hiki cha jua kali, na ndio maana hata sasa bado tunaendelea kulifanyia kazi, kwa sababu yapo mazingira ambayo bado tunaendelea kuya suspect, kwa sababu ni miezi michache tu iliyopita kwenye kambi ya wakimbizi Kigoma kumekuwa kuna mlipuko wa kipindupindu, lakini pia wenzetu wa nchi ya jirani ya Kenya nao wamekuwa na milipuko ya kipindupindu. Kwa hiyo bado tunaendelea kulifanyia kazi. So far watu wa DAWASCO pamoja na timu zote za manispaa wameshaanza kuchukua sample za maji ya visima vifupi na visima virefu na sehemu zote ambazo haya magari makubwa yanayochukua maji kwa ajili ya kusambazia wananchi, nayo yameshafanyiwa utakasaji, kwa maana ya kwamba kama chanzo ni hicho basi tuwe tumeweza kucontrol hilo.
Kwa hiyo magari sasa yapatayo kama 42 mpaka sasa yameshafanyiwa utakasaji kwa manispaa ya Kinondoni, na bado manispaa nyingine Ilala na Temeke timu zimeshaundwa, ziko tayari kuhakikisha kwamba itakapotokea katika maeneo yao wanakabiliana na hali hiyo. Kwa hiyo hilo la kwanza la kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vya maji tunapima vile yale maji yaliyopo ili kuona kama yana vimelea vya kipindupindu. Lakini la pili, tunafuatilia maeneo ambapo hali hii ya mlipuko, hasa zile kata ambazo zimeathirika, wale walioathirika, kwamba kulikuwa kuna contact yoyote ya mtu anayetokea maeneo ya kipindupindu.
Ambayo tayari imeshakumbwa hilo tatizo.
Yes. Aha, kama Kigoma, labda Kenya, kuna ugeni wowote ambao umeingia, bado tunalifanyia kazi hilo. In fact bado hatujapata hasa chanzo ni nini, lakini kinafanyiwa kazi. Na siku ya leo Alhamisi tunatarajia kupata majibu ya sample zilizopelekwa kwa mkemia mkuu kama kuna vimelea vyovyote ambavyo vimepatikana kwenye vipimo vya maji yaliyopelekwa.
Okay, shukrani sana. Lakini kabla hatujafika kwa mambo mengine mengi kuhusiana na ugonjwa wenyewe na tiba yake, nataka uambie kwa sasa hivi uhalisia wa ugonjwa wenyewe wa tatizo lenyewe uko vipi kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa lile maeneo ambayo mako mtaje tu kata, hujaziainisha ni kata gani na nini ambacho kipo kwa sasa.
Naam. Okay. Mpaka sasa kuna maeneo ambayo yameathirika na hasa katika manispaa ya Kinondoni. Kwa Ilala bado hatujapokea taarifa za mgonjwa yeyote, wala kwa manispaa ya Temeke mpaka sasa bado hatujapokea taarifa hizo, ila kwa manispaa ya Kinondoni mpaka jana majira ya asubuhi mpaka mchana tulikuwa na takriban ya wagonjwa 41. Na nikisema 41 anamaanisha wote ambao wamefika katika vituo vyetu au kambi zetu za kipindupindu. Lakini mpaka jana katika wote waliopimwa tulikuwa tuna watu waliokutwa na vimelea 10 tu kati ya hao 41. Kwa hiyo wale wengine walikuja tu na magonjwa mengine ya kuharisha, isipokuwa kutokana na hii hali ya kipindupindu, kila anayeharisha au kutapika lazima ajisalimishe mapema.
Kwa hiyo ina maana wao walioletwa ambao walionekana wanatapika lakini hawana vimelea vya tatizo hilo, mliwaweka katika sehemu moja au ilikuwaje?
Ya, kuna utaratibu umeshapangwa, kila anayefika katika eneo la kambi zetu kuna maeneo tofauti tofauti yamepangwa. Mtu anapofika kwa mara ya kwanza huwa anawekwa katika sehemu maalum ambayo tunaita triaging, yani sehemu ambayo watu wanagawanywa. Yule ambaye atafika lakini hali yake inatushawishi moja kwa moja kwamba hii inawezekana ni kipindupindu, naye na eneo lake anawekwa. Kwa hiyo wamewekwa katika maeneo tofauti tofauti na plan A, plan B na plan C. Aha, ambayo ina categorize makundi mbalimbali kulingana na hali ya mgonjwa aliyofika nayo. Na wale wote ambao watapimwa na kugundulika kwamba hawana vimelea lakini wanaharisha na kutapika, nao wana sehemu yao ambayo huwa wanawekwa ili kuhakikisha wanapata matibabu ya kuhakikisha kuharisha na kutapika kunakoma.
Okay, kwa mpaka sasa hivi nataka nifahamu, mmeainisha maeneo ambayo kwamba mgonjwa anaonekana na dalili lakini si dalili halisia za ugonjwa, mmetenga tofauti tofauti.
Naam.
Nataka nifahamu kwa wale wa majumbani ambao hawafahamu kabisa kuhusiana na tatizo hili, mmewekaje elimu ili kujua kwamba pengine anapopata mtu anaharisha sio anaona kama ni kipindupindu, kwa sababu tunaona tayari hali ni mbaya. Kuna baadhi ya watu tumeona kwamba wamepata na ugonjwa, wengine wanafukuzwa ni wapangaji kwamba kumbe anaharisha tu. Sasa labda mnatoaje elimu kuhakikisha kwamba Watanzania wanauelewa kwamba dalili hii ukizisikia hizi basi ukimbilie upesi hospitali, lakini pia nini kifanyike ili kujikinga na hilo tatizo lenyewe?
Asante. Mpaka sasa kuna juhudi za makusudi ambazo zimefanywa katika manispaa zote tatu, ofisi za waganga wakuu wa manispaa, kuwa timu zimeshaundwa rasmi na waratibu wote katika ofisi za waganga wakuu wakishirikiana na afisa afya wa manispaa pamoja na timu za maafisa afya wote walioko kwenye kata husika wamekuwa wakiendelea kutoa elimu.